Just because your man ako na wewe, now you think he doesn't have an option. Men always have options. There is so many ways of losing a good man or a good husband. Kuna wale wanadada huwa wanakaa wanafikiria ati just because they are beautiful, just because your man ako na wewe, now you think he doesn't have an option. He is with you because he loves you, he respects you, and he wants you as his woman or as his wife. But the moment, the day utamuonesha dharau, kiburi, lack of submission, huo ndio wakati utaanza kumpoteza a good husband or a good man in your life. You'll never know what you've got till it's gone. Then that's when you realize what you had was gold. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali ufinye hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell. 5 ways of losing a good husband. Number 1, no communication. Sijui huu ugonjwa mlitoa wapi wanawake kuwa lazima mwanaume aanzishe ama ainitiate call, ainitiate text, ainitiate chatting ndio muweze kucommunicate ama ndio uanze kuchat. Asipo kuchat unanyamaza. Yaani huo ni ujinga wa hali ya juu. You have credit, you have a phone. Alafu kuna wengine wenye umemtumia credit na anatumia credit kuchat na chali yake mwingine. Don't ever assume ati kwa sababu hajakuchat lazima yeye akuchat ndio mchat, lazima yeye akucall. You lose a good man. Sababu kuna wanaume wengine wanapima wanawake hivyo, wanapima kuona kama huyu ni mwanamke mwenye anaweza communicate, huyu ni mwanamke anaweza nijulia hali, huyu ni mwanamke mwenye anajua communication. Sasa wewe na kiburi chako, ati asiponipigia mimi simpigii, asiponichat pia mimi nitanyamaza. Shauri yako. Being over possessive, yaani wewe ni kufuatana na mwanaume wako kila wakati, hutaki hata kumpatia space. Wewe ndio huyo tu, uko na yeye, uko na yeye, uko na yeye, unamchunga kama kuku. Ai we. Pia wanaume wanahitaji space, wanahitaji kukuwa na nafasi ya kuweza kurelax, kufikiria, kukuwa na marafiki zake. Lakini sasa wewe amekaa na marafiki zake, ndio huyo umefika. Mtu amekaa anajaribu kukujiwaza, ndio huyo umefika. Taking them for granted. That is the best way of losing a good man. Mwanaume anakufanyia hii, anakushughulikia, anaamka asubuhi, anaenda kazi, lakini hauwezi onesha kuwa kweli una appreciate ile kitu ambayo anakufanyia. You do not reciprocate. You do not appreciate. You don't show humility. Umkubali. Ndiposa pia yeye ndani ya roho yake akuwe na ile bidii, akuwe na ile motisha ya kuweza kufanya zaidi. Isipokuwa sasa kitu ambayo unafanya, you are demoralizing him. Huyu mwanaume atachoka na atatafuta mwanamke ambaye atakuwa anamkubali na ile 200 yake. Umempoteza. Attitude, arrogance, being over yourself. Wakati jamaa alianza kukudate, wakati jamaa alianza kukutongoza, mkianza kujuana, you are very good, you are very nice and so silent. Yeah? Ile yenye mnakuanga mkipretend. Alafu sasa ushakuwa na ni wewe sasa. Sasa umekuwa chali yake, amekuwa chali yako ama umekuwa girlfriend yake ama umekuwa wife. Sasa kiburi kinakuingia. Yeah? Unataka kukua so bossy, unaringa na madharau na kiburi, arrogance. Yaani hata akikwambia kitu umchukulii kukuwa serious, hutaki mawaidha kutoka kwake. Boom, umempoteza.
Number 5, hii wanawake wengi huwa wanafikiria just because you are beautiful, just because you have sexy figure, you have beauty, good eyes, uko na manyenyo fiti, sura ndio hiyo. Now you think that you did him a favor by getting married to him. My sister, men always have options. Don't ever lie to yourself. Ati sasa unaona hana alternative just because amekaa na wewe. Usione mwanaume amekaa na wewe, ameishi na wewe, hana mpango wa kando, ukafikiria kuwa hana alternative. No, it's because anakurespect, anakupenda na hataki drama. But we always have alternative. The day utamuonesha kuwa he has no alternative, he will prove to you he has other options. Unaketi hapo unafikiria kuwa hana options, hana alternative. Yaani wewe ni kama ulimfanyia favor kukaa na yeye because of your beauty, alafu unaanza kumwonyesha ati bila wewe haezi kukaa ama haezi pata mwanamke. Biggest blunder kubwa sana. We always have options and I repeat, hizo ni njia tano za kumpoteza a good man or a good husband. See you in my next video.